Imekuwa ni siku ya tano sasa toka mapigano yameanza kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na tunafahamu kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao wapo huko nchini Ukraine na wamekutana na masahibu hayo, lakini pia isitoshe kwamba sio Watanzania peke yake tu ambao wako huko, hata wananchi kutoka mataifa mbalimbali, India, Nigeria na mataifa mengine ya hapa Afrika, ambao kinamna moja ama nyingine wamekuwa wakielezea hali ambavyo inaendelea huko nchini Ukraine na namna ambavyo wanatafuta usalama. Sasa kumekuwa kuna maneno kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameonekana kudhihaki sana toka Monalisa alipoposti kuonekana na kuumizwa kwa kile ambacho kinaendelea Ukraine, na isitoshe kwamba mwanaye yupo huko nchini Ukraine na alikuwa amekwenda kule kwa ajili ya masomo. Sasa Monalisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameendelea kuposti posti mbalimbali akiendelea kumtia moyo mtoto wake, lakini pia ikionyesha ni jinsi gani anaumizwa na kile kinachoendelea huko, na ukizingatia mtoto wake yupo huko. Kwenye moja kati ya posti ambazo zinaenea sana mitandaoni ni pamoja na hii comment ya Monalisa ambayo alijibu kwenye moja kati ya posti ambazo zimepostiwa kwenye mitandao ya kijamii, na alikuwa akimjibu shabiki au Watanzania kiujumla kwa kile ambacho kinaendelea, kwani Watanzania wengi wameonekana kudhihaki kwa haya ambayo yanaendelea, hususan kwa Monalisa kuonesha hisia zake juu ya mtoto wake anachokipitia Ukraine, ambapo Monalisa ameandika: Watanzania, mitandao ya kijamii inatutoa utu, watu tumekosa utu, roho mbaya za waziwazi zimetutawala, hamjui watoto na Watanzania wenzetu waliopo Ukraine wanapitia wakati gani, hamjui wazazi na ndugu tuliopo Tanzania tupo katika hali gani. Sawa, mchukie Sonia, lakini unadhani Ukraine kuna Sonia peke yake? Kuna maelfu ya Watanzania. Sawa, niite mimi ni mama mpumbavu, kuna wazazi maelfu na maelfu ambao ni wapumbavu kama mimi. Tunashukuru kwa kejeli zenu na matusi yenu, ila inatosha, kuweni na utu hata basi kwa wa Ukraine na mataifa mengine ambayo yapo huko. Mungu awasaidie, roho mbaya na chuki za kupitiliza ziwatoke. Kwanza hata haziwasaidii chochote kile. Okay, let's say unamwombea mabaya na mahangaiko mwanangu, haya anahangaika sasa, wewe unapata nini? Imekuongezea mkate na mayai kwenye menyu yako. Stop it. So Monalisa ameonyesha kuumizwa sana na kejeli ambazo wameonyesha baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho kinachoendelea Ukraine, na isitoshe kwamba mtoto wake yupo kule. Nini maoni yako? Nishushie wewe hapo kwenye comment, alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller Mamba Flan hivyo go by the name Rama and Joel. Till next time, I.